Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nakukaribisha tena kwa Bible study ya siku ya leo. Tunaenda kujifunza neno la Mungu siku ambayo Bwana ametupatia Friday. We don't take it for granted, but ni kwa neema ya Mungu imetusaidia ama imetuwezesha kufika mahali hapa. So kwa majina yangu naitwa Pastor Peter Mwangi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi, na namshukuru kwa kunifanya mtumishi wake. Siku grow nikiwa mdogo nikijua kama nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu, lakini yeye aliniona na akanichagua kati ya wengi na akaniokoa na akanituma nilete habari njema. That's why hata kama tukutane katika makanisa, sauti zetu kama watumishi wa Mungu haziwezi zikazimwa. Tutatumia mbinu yote ambayo iko ama jambo, ground yote ambayo Mungu ametutengenezea ujumbe uweze kufikia kila mmoja. Now, before tuendelee, ningetaka tufungue na maombi ili tuweze kujifunza neno la siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa nafasi umetupa kama watu wako, mfalme wa amani. Asante Jehova Jireh kwa nafasi hii ambayo Bwana wa rehema tunaenda kujifunza neno lako. Naombea kila mmoja anaonitazama mahali popote alipo. Bwana wa rehema, wacha neno hili liwe la baraka kwake. Wacha neno hili liweze kumuongelesha, kwa sababu neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako ni uhai. Nimeandikwa kwamba neno lako mfalme halitakurudia bure kabla hajatimiza makusudio yako. Tunapoenda kujifunza neno lako, tunenee kupitia kwa hili neno. Ponya maisha yetu, ponya jamii zetu, hata uponye pia taifa la Kenya katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Now nataka kuongea about attitude of Christ. Attitude ni kuwa na, Kiswahili inasema kwamba nia ambao Kristo alikuwa nayo. Na wacha nianze kusema, kwa mfano mtu ambaye ame travel na ameenda nchi nyingine akachukua citizenship ya huko. Kitu ya kwanza lazima aelewe sheria za taifa ile ili kwamba aweze kujua kama atacope nayo ama atakubaliana nao ama atakaa na wao. Akishajua sheria za huko, hawezi enda control sheria ama kuchange any law katika taifa ambalo ameenda. But huwa anafuata kile ambacho amekuta huko kwa sababu amekuwa citizen wa taifa hilo. Hata hapa Kenya tunaitwa Kenyans, we know the laws of this country. Tunajua tabia za taifa hivyo tunafaa kukaa, tunajua mipaka yetu mahali imefika. Kama mtu ni kijana anajua mpaka yake kama kijana, kama ni familia tunajua mipaka ya familia mahali imefika. Kila mtu katika taifa la Kenya tunajua mipaka na sheria za nchi hii mahali zimefika. Nao wakati Yesu anaposema kwamba, ama Biblia inatuambia kwamba tuwe na nia kama ya Kristo, ni kusema kwamba vile tulivyookoka tulitolewa katika ulimwengu mwingine tukakuja tukawa adapted in the kingdom of God. So tunafaa kuchukua nia ya Kristo Yesu, tabia za Kristo Yesu, miongeo ya Kristo Yesu, vile ambavyo mbinguni wanakaaga, lazima tujue tabia yao ni gani. Mungu atakanga sheria za kwake zinakuanga aje. Mungu mwenyewe huwa anataka watu wake wakae aje. Kwa sababu hakuna vile unatoka Kenya uende Tanzania, na Tanzania maybe sheria zao tofauti za Kenya, uanze kukaa kulingana na sheria za Kenya, wao wenyewe kule hamtakubaliana na wao. Na wewe kama uliokoka ukakuja katika ufalme wa Mungu, kitu moja unafaa uelewe mahali popote ulipo ni kwamba pia kwa Mungu kuna kuwaga na sheria zake. Hauwezi kuja kwa Mungu na uendelee kufanya yale mambo ulikuwa unafanya kitambo. Lazima ujue sheria za Mungu, principles za kingdom hii zinakuwaga aje, mfalme wa ulimwengu huu anapenda wa kingdom hii anapenda nini, ni nini ambacho hapendi. Praise the name of the Lord. Na tunaona sheria zetu kama vile Kenya tunakuwa na katiba, tumepewa Bible. Bible ndio huwa inatuongoza vile ambavyo tunafaa kukaa katika ufalme wa Mungu. Mtu yote ambaye ameokoka huwa haishi vile anavyokusudia kuishi ama anavyotamani kuishi. Mama mjamzito wakati wote hapo wako na mimba hakai kama wadada wa kawaida ambaye hawana, kwa sababu anajua kile ambacho amebeba ni cha muhimu sana, lazima akitunze. Na wewe kwa sababu Kristo aliingia ndani yako akakubadilisha ukawa mtu mwingine, lazima uelewe ya kwamba kuna maisha unafaa kuishi ama tabia ambayo unafaa kuwa nazo kama Mkristo ambao umeokolewa na Bwana. Na hebu tazame mtumishi wa Mungu Paul anapoongelesha kanisa la Wafilipi in the book of Philippians chapter 2, tutaanzia verse 2. Tuone vile anavyoshauri kanisa hili liweze kuelewa the attitude of Christ ama nia ya Kristo vile ambavyo ilivyo. Verse 2 inasema, then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another And working together with one mind and purpose. Kwa hivyo Paul anawaambia kwamba watamfanya afurahie kama pastor wao ama mtumishi wao katika kanisa la Philippians kwa kufanya nini? Kwa kukubaliana na moyo moja kwa kila moja, kwa kupendana kati ya moja na mwingine. Kwa hivyo katika hii area ya upendo, mtu anapookoka na kuja katika ufalme wa Mungu, upendo ni kitu moja ambacho kinakuwa kwa ufalme huu umekuja, ama mimi niko ndani yake. Na Paulo anaambia kanisa la Filipi ndiposa afurahie yeye kama mchungaji wao ama mtumishi wao, ya kwamba ni wakubaliane katika moyo moja wote, ya kwamba wachukuliane mzigo kati ya moja na mwingine. Christianity si kusema tu ya born again. Lazima ujifunze kuchukuliana mzigo kati ya moja na mwingine. Your sister anapopitia hali nzito, beba mzigo wake. Brother yako anapopitia changamoto nzito ama jambo moja ama nyingine katika maisha, lazima ujue how to take care of your brother or your sister. Hiyo ndio principle moja ya kingdom hii iliyokuja. Usiishi kivyako. Don't be selfish. Kwa sababu principle za kingdom hii ama rules za kingdom hii, lazima we bear one another burdens. Tuombeane, na Paul anasema pia tuweze kupendana. Kwa hivyo ukiwa na upendo ndani yako, umetimiza sheria za kingdom ya Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo kulivyo katika sheria zake Bwana. And anasema and working together with one mind and purpose, na kufanya kazi pamoja kwa wazo moja na lengo moja. So we as a born again Christian lazima tuelewe kwamba wakati tuliokoka lazima tu work pamoja with one mind and one purpose. Ya kwamba tujue kwamba mind yetu moja, ama tuweke pamoja, tuseme kwamba nia yetu ni nini katika umoja ambaye tulio nao katika Kristo Yesu. Kama tumekubaliana kwamba we will preach, let's work together. Kama tumekubaliana kwamba we will do the work of God kwa njia moja ama nyingine, let's come together. Don't separate yourself. Usijione kana kwamba ni kama hufai kuwa na wapendwa hao ambao wako katika nyumba la Mungu. Usifike mahali shetani akuhubirie ujitenge na Wakristo. Kuna Wakristo ambao wanaingia na spirit fulani ama ina waattack, inaitwa independent spirit. Unaishi kujiseparate na Wakristo wenzako. Hautaki ushirika wa wapendwa wengine. Hautaki fellowship na Wakristo wenzako. Ukiingia na hiyo roho ya kujitenga, hiyo ni spirit mbaya sana, kwa sababu inataka kuseparate na joto ya wateule. Inataka kuseparate na principle ya kingdom, uachane nayo. And that is it's wrong before the Lord. Maandiko yanasema kwamba mu work together with one mind and one purpose. We must work together. Kama tumesema kwamba we want to fast, let's come together and fast. Kama tumekubaliana kwamba we are going to do evangelism outside there to our neighbors, in our village, we have agreed that we are going to do evangelism, door to door evangelism. Let's come together, let's work together. Usiseme kazi hii ni ya watu fulani na wewe mwenyewe unajitenga. Hapana, Biblia inasema kwamba together, working together with one mind and purpose. Wacha lengo letu ama kile ambacho tunachokifikia tuwe tuko kitu kimoja. Verse 3 inasema don't be selfish, don't try to impress others. Don't be selfish, don't try to impress others. Be humble, thinking of others as better than yourself. Unasikia pia kitu kingine unafaa uelewe ni kwamba usiwe, don't be selfish, na maandiko yanavyosema usijipende. Kila kitu unachokifikiria unafikiria tu kujihusu wewe mwenyewe. Unapopanga programu yako ni wewe peke yako tu. Hiyo selfish inakuwa katika kingdom ya shetani. But in the kingdom of God hatufai kuwa na selfish. Inafaa upende mwenzako. Maandiko yanasema kwamba ati ufikirie mwenzako zaidi ya vile ambavyo unaweza ukajifikiria, ukamtendea mwenzako zaidi ya vile ambavyo unaweza ukajitendea wewe. Kwa hivyo hapa inaongea kwamba lazima kuwe na ile unity, ya upendo, ya kutendeana mema kati ya moja na mwingine. Praise the name of the Lord. But ukiamua kukaa peke yako na kujipenda, kila kitu nafikiria kujihusu wewe mwenyewe, ujue ushirika huo si wa wazo hilo si la Mungu. Mungu hawezi kupatia wazo la kujipenda wewe peke yako. Share things with your brother or your sister. Kama leo kuna mahali nikitoka nyumbani nikikuja, kuna mtu niliona ninamjua kwa njia, nikaona anangoja matatu. Na nikampigia honi and then akanisimamisha, nikambeba. Akaambia nimeshangaa Mungu anakujanga na njia kubwa kwa sababu mimi nimekuwa sijakula, niko na shida hii na hii, na ni mpendwa. Na akaniambia hata sikuachili kwa sababu sasa najua kwamba Mungu maana amekuleta kwangu, you will give me something to eat today. Nikamwambia there is no problem. Nikambeba mpaka mahali alifika, na akili nilikuwa nacho kidogo nikampatia. Na nikaona moyo wake umefurahi sana. Nikaona moyo wake Umejawa na furaha kwa sababu sasa amepata kitu ya kula siku hii ya leo. Hiyo ni kuonyesha kwamba nilikataa kujifikiria mimi mwenyewe. Sijisifu kwa jambo hilo, but I'm giving you an example niweze kuona kwamba how you're supposed to do. Kama Mungu amekubariki na unga mbili na kuna mpendwa anajua kwamba hana kitu, it's good to share. Love your brother, your sister in the Lord. Paul anasema pengine kwamba mtendeane mema, especially nyinyi mlio katika nyumba la Baba. Usiwote yotaka kujua brother yako anaendeleaje. Usiwache ateseke, usitake afinyike, na labda kuna njia moja unaweza ukamsaidia. Maandiko yanasema kwamba don't be selfish. Don't try to impress other. Another thing Paul anasema kwamba usifanye kitu ndiposa ufurahishe watu. But fanya ukisaidia wengine, lakini sio kwamba nia yako ama lengo lako ni kufurahisha ama kujipendekeza kwa watu wengine. Now, hii kuna kitu moja neno linatufunza hapa. Kuna watu wanatendaga mema ama wanafanya jambo ndiposa wafurahishe watu. Biblia imetukataza. Don't do something to impress other people. Na inasema kwamba hapo chini kwamba ni vizuri tena ufikirie watu wengine zaidi ya vile ambavyo unaweza ukajifikiria wewe mwenyewe. Kwa hivyo in this life, when you're in church or you're in the body of Christ, kuna utaratibu ambaye Biblia inatupatia hapa. Kitu ya kwanza, don't be selfish. Ya pili, think about other people. Hivi ndio maandiko yanavyosema, more than yourself. And then ya tatu inasema kwamba don't do anything to impress people. Because hapo ni upako na problem. Ya kwamba hata kama kuna watu wanajikombolea, sasa tunapojiona, tunapotazama katika runinga zetu, katika hivi nchi yetu tunapitia katika issue hii ya corona, unaona kuna watu wanakuja wananunulia watu sanitizer, wananunulia mask, and then wanaweka majina yao hapo. So unaona huyu mtu ndio ametenda kitu kizuri, amesaidia watu na hizi vitu, lakini kwa nini ameweka jina yake hapo? Kwa sababu anataka kuonyesha na watu kwamba ni yeye amefanya, kuwafurahisha. Biblia imetuonya, as long as you are a born again Christian, usifanye chochote kile ambacho utaimpress other people, utafurahisha watu, kwa sababu ukifanya kitu kuwafurahisha umelipwa na hiyo. Yesu akasema utakapofanya jambo ndiposa upendeze watu, ile kupongeza watakupongeza, umepokea reward. Lakini fanya kitu na akasema chochote ambacho mkono wako wa kulia umefanya, wa kushoto usijue, ili Baba wako wa mbinguni aweze kureward. So the other thing, the other hand, kusema kwamba unapofanyia Mungu jambo, unapofanyia your brother or your sister jambo, usiruhusu watu wapate nini? Kukutambua na kukujua na kusema kwamba wewe ni mtu mkubwa, umesaidia kwa hii na hii. Hiyo kukupongeza, watakupongeza. Maandiko yanasema kwamba umeshapokea your reward. Bwana Yesu apewe sifa. So in a Christian life, fanya kitu umfurahishe Mungu wala si mwanadamu. Amen. Verse 4 inasema, don't look out only for your own interest, but take an interest in others too. Yaani chochote unachokifanya isiwe for your own interest only. Usichukue kana kwamba ni yako tu unataka kubenefit. But maandiko yanasema kwamba but take an interest in others too. So chochote tukifanya kwa benefit yako ama kwa interest yako, Biblia inakushauri kwamba fanya pia kwa sababu ya wengine. Hakikisha kwamba kuna watu wengine wanaingilia katika interest ambayo uko nayo. Interest of other people. Lazima pia we consider ya kwamba akili zako chochote unachokifanya watu wengine wako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijipende sana kuliko pia watu wengine. Maandiko sema verse 5, you must have the same attitude that Christ Jesus had. Ati lazima tuwe na nia kama ambaye Kristo alikuwa nayo. Maybe utajiuliza Yesu alikuwa na nia gani? Biblia imetuonya tusiwe selfish. Also we need to think of other people's interest of other people also. Now Yesu nia yake, nikifanya mambo haya nitakuwa nimechukua attitude of Christ. Hebu some verse 6 utaweza kuelewa kile ambacho unafaa kufanya ndio umechukua attitude ya Kristo. Though he was God, he did not think of equality with God as something to cling to. Hapa inaongea kuhusu pride. Ijapokuwa Yesu alikuwa Mungu, hakuona sawa kulinganisha na Mungu ni kama ni kitu. What does it tell us? Inatuambia kwamba hata kama kuna level umefika kwa maisha, usivalue. Usishinde ukiitaja kwa watu. Kwa mfano wewe ni CEO wa kampuni kubwa, Unapokuja katikati ya watu wale wengine, hapana shinda ukiwashinda ukiwaambia kwamba vile uko CEO na vile umefanya mambo makubwa. Yesu anaonya hii, maana anasema kwamba ijapokuwa alikuwa Mungu, hakuona sawa kuitanisha na Mungu ni kama ni kitu. Kwa hivyo kitu cha kwanza nisema, unapookoka, unapokuja kwa Kristo, usikuje na mataito zako. Usianze kutisha watu katika nyumba la Mungu na level ambaye uko kwa kampuni yako ama ile kazi unachokifanya. Just come and humble yourself. Kiburi ndio kinafanyaga watu wanasema kwamba no people, you're supposed to know people. Unamaanisha kwamba ujulikane wewe ni nani. Hata ukinunua nguo mpya hauvai tu kwa sababu ni maridadi, unavaa ndiposa utambulikane. Umesoma vizuri, labda umesoma mpaka ng'ambo. Una ile miongeo unaongea na kizungu nyingi, unaongea si vibaya kuongea kizungu nyingi, but you are talking so that people waweze kujua kwamba umesomea ng'ambo. Hizo vitu ukianza kuona zina develop kwa mind yako, ujue kwamba bado haujachukua nia ya Yesu. Yesu alikuwa Mungu, lakini hakuona hiyo kitu kuonyesha na Mungu ni kama ni kitu. He humbled himself. So tunaonya na Bible, tunaambia kwamba tusiwe na kiburi ya kushinda tukijitambulisha na mataito zetu na viwango zetu na vitu ambavyo tumeachieve maishani. Kwa mfano, unapata mtu anasema kwamba hajakula maybe siku mbili, na wewe unapiga na hadithi vile ambavyo umejaza chakula kwa fridge na haumpatii. So hiyo ni kiburi uko nayo, heri unyamaze. Yesu alikuwa Mungu na angesema masema I'm God, mimi niliumba mbingu na niliumba, nilikuwepo mbingu ikiumbwa na nilikuwa mahali pale nikisababisha vitu viweko, na mimi nilisema bahari kuweko, hata masamaki ni mimi niliumba. Hiyo yote ni yale alihusika, lakini hakuenda akiambia watu kwa sababu alikuwa na attitude ya humility. So nia hii ya unyenyekevu lazima tuwe nayo. You must humble yourself all the time. Hata ukiachieve greatness in life, humble yourself. Very important. Verse 7, instead, he gave up his divine privileges and he took the humble position of a slave. Praise the name of the Lord. At instead, kama alikuwa na hizo zote, hakuona vyema kujitanisha na hayo yote, lakini alichukua a privilege of a slave. He humble divine privileges. He took the humble position of a slave. Humble position of a slave. Alichagua kuchukua unyenyekevu wa kuwa mtumwa. Alinyenyekea hadi akawa mtumwa. Wapendwa, mahali popote unapotazama, sijui nani huyu ambaye mwanadamu wa kawaida anaweza nyenyekea hivi. Ni Mungu, ni Bwana, ni Mwokozi. Bible inasema kwamba mbingu na vitu vyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa sababu yake. Lakini hakujitanisha na hayo yote, aliyaweka kando. Akachukua nafasi ya kuwa mtumwa. Slave ni mtumwa, mtu ambaye anafanya kazi na halipwi, mtu ambaye anateswa, anafanyiwa mambo mengi, lakini hawezi, hana right ya kuongea, hana right ya kujitetea. Hata akinyimwa chakula, hana katiba inaweza kumtetea. Hata akiteswa, abebeshwa mizigo mizito, hana mtu wa kuongea kwa niaba yake. Yesu alichukua hiyo character ya mtu wa aina hiyo, akanyenyekea kama mtumwa. Na sisi pia ni kusema kwamba kama tunataka kumfuata Kristo, lazima tuwe na nia kama hii ya kunyenyekea kama Yesu. Usijione kama mtu mkubwa, nyenyekea. Hiyo ndio nia ya Kristo Yesu. Na ndio maana siku hizi Yesu ameshindwa kutembea na watu kwa sababu wengi hata wanataka kuchukua kiti chake. Wanataka kupatiwa majina ambao nyingine iko kubwa hata kuliko Yesu mwenyewe. So Yesu akiangalia hawa watu anashindwa sasa watapelekanaje, kwa sababu hata kama hizo matendo amepewa ziko beyond Christ. Hii yote inafanya sababu ya nini? Watu wamekataa kunyenyekea. Wanataka kutambulishana majina yao kama vile Mafarisayo walivyokuwa. Mfarisayo angepita mahali kwa barabara ama kwa town, alikuwa anataka kuitwa mwalimu, teacher. Sasa anashika koti yake anasema yes, that's my name. Wanataka kupewa majina makubwa makubwa makubwa. Yesu alipokuja hakuchukua hiyo character. Hakubehave kama Mfarisayo, lakini alinyenyekea to the point of death. Hiyo ndio character ya kingdom ya Mungu. Hiyo ndio attitude iliyo katika kingdom ya Mungu ambayo tunafaa kuembrace na kuichukua. Mkristo mwenzangu, mahali popote ulipo, Hata Bwana akikusaidia ku achieve something in life, just humble yourself. Bwana akisababisha upromotiwe kazini, humble yourself. Ukiongezea mshahara mkubwa, humble yourself. Hiyo ndio attitude ambayo Yesu alikuwa nayo. Hata kama Mungu alimpatia everything, he humbled himself. Na hiyo ndio ambaye unafaa kuwa nayo kama Mkristo. Hebu tusome verse 8. Inasema he humbled himself in obedience to God. So unanyenyekea kwa kumheshimu Mungu. Alinyenyekea kwa kumheshimu Mungu. So unyenyekevu ambao tunakuwa nayo ni ule unyenyekevu wa kumheshimu Mungu. Yaani una humble because of obeying God. Haunyenyekei kwa sababu ya, unajua kuna watu wanasema kwamba ni wanyenyekevu but they are pretenders. Ananyenyekea wakati boss hayuko, akitoka anamuongea vibaya. Hiyo humility, hiyo sio humility, hiyo ni hypocrisy. But maandiko yanasema kwamba Yesu alinyenyekea kwa ishara ya kumheshimu Baba. Na wakati wote unapokuwa ukinyenyekea, nyenyekea kwa heshima ambayo ni ya kweli, inatoka kwa moyo. Kama una humble yourself kwa bosi yako kwa sababu ile kazi amekuajiria, wacha iwe genuine, inatoka kwa moyo wako, ni ukweli. Mungu anachukia ma pretenders. Kuna watu atakupigia magoti kwamba tena kuheshimu sana, ni vile amenyenyekea, but kwa moyo sivyo ndivyo ilivyo. Mungu anapotazama mtu huyo moyo, anaona kabisa moyo wake na anachokitenda hasipelekani. Hiyo ni hypocrisy, na Mungu anajudgingi hypocrisy. So if you humble yourself before God, wacha itoke kwa moyo katika area ya kuweza kumtii Baba. Hivyo ndio maandiko yanavyosema. And 8d inasema, and died a criminal death on a cross. Yaani unyenyekevu ambaye Kristo alinyenyekea mpaka akakufa kifo cha aibu cha a criminal death. Yaani criminal death ni kusema kwamba mwizi akipatikana amefanya kosa fulani anaweza akauawa kwa sababu ya kosa hilo. Nao maandiko yanasema kwamba Yesu aliwekwa kiwango hicho kana kwamba alikuwa mwizi, kana kwamba alikuwa mtu mbaya, kana kwamba alikuwa ni mtu muovu, maana alisulubishwa pamoja na wezi. Na ukumbuke ya kwamba hakuwa na makosa yoyote. Yesu hakuna dhambi alikuwa amefanyia mtu yoyote. Yesu alisulubishwa kwa sababu ya kuponya watu. Miaka 3.5 alitembea hapa duniani. Alitembea akitenda mema, akiponya magonjwa, akalisha watu chakula, akawatendea mema miaka 3.5. Baadaye wakamgeuka na wakamsulubisha, lakini hakuna dhambi mwana wa Mungu alikuwa amefanya. Na alikuwa na uwezo wa kujitetea. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile ambacho mwanadamu wa kawaida angelifanya. But the Bible inasema kwamba he humbled himself to the point of death. Yaani mpaka akakufa kwa unyenyekevu ule. My sister and my brother, wakati ambao unaponyenyekea mbele za Mungu, sijui watu wangapi wananyenyekea kiwango mpaka cha kufa because of Christ. Vile unapopenda Mungu na kujitolea kwa Mungu kwa unyenyekevu, sijui ni ambaye anafika mpaka to the point ya kwamba unaweza kufa because of that or humility ya obedience to God isababisha ufe. But hiyo ndio tunafaa tuwe nayo, ya kwamba tunyenyekee kama Kristo katika hali zote. Na verse 9 nasema, therefore God elevated him to the place of highest honor and gave him the name above all other names. But at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue declare that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. So tunaona baada ya kuwa mnyenyekevu na kuvumilia hadi kifo, Mungu baada ya kuona unyenyekevu wa Kristo na kuona vile ambavyo Kristo amejitolea na akanyenyekea katika kumtii Mungu hadi kifo cha msalaba, Yesu baadaye alimuinua akampa jina ambalo limepita majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Hiyo ni kusema kwamba katika unyenyekevu wake wote, hapo ndipo Mungu alimuinulia. Watu wengi wanatamani Mungu awainue, but si wanyenyekevu. Wamejawa na kiburi, Wamejawa na majivuno, wamejawa na kujigamba kila wakati. At the same time wanataka Mungu awainue. Hauwezi ukainuliwa na Mungu ukiwa na kiburi. Hauwezi ukainuliwa na Mungu ukijiinua. Yesu alinyenyekea to the point of death, na mpaka akakufa na akazikwa. Baadaye Mungu alimfufua akampa jina ambalo limepita majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Jina hili linapotajwa mapepo wanatetemekanga. Jina hili linapotajwa kansa inapona. Jina hili linapotajwa nguvu za giza zinatoroka zikienda, kwa sababu ni jina ambalo limeinuliwa katika humility. So na ukitaka kutingiza na kufanya mambo makubwa katika dunia ya leo, you must humble yourself. Train spirit yako kunyenyekea. Train soul yako kuobey God. Train mwili yako kuwa humble all the time, so that Mungu aweze kuinua. Bible inasema pengine kwamba ati Mungu huinua wanyonge, lakini wenye kiburi anawashusha. Wakristo wengi hata wamepewa gift kadogo tu. Maybe uliombea mtu tu hivi akaanguka. Tangu siku hiyo sasa unajiona kama uko level ya juu, hata kunyenyekea huwezi enda chini, hawezi obey the authority ambayo iko juu yako. Labda mchungaji wako aliona kwamba you can be a good preacher, akakupatia madhabahu siku moja upreach. Tangu siku hiyo sasa, kwa sababu unataka kujulikana because uli Mungu alikutumia that day, unaingia na kiburi. Sasa hata kanisani ukuji, hata unaalikwa makanisa mengine huko ndio unataka kupreach na unasema kwamba ukisema kama church yenu hautambuliki, hiyo ni kiburi. Mungu alikutumia kidogo ndiposa unyenyekee zaidi, azidi kupanua kipawa chako. Lakini watu wengi leo hii wamekwisha kiroho kwa sababu kuna kaneema alipewa, instead ya kunyenyekea zaidi wakajiinua, hiyo gift Bwana akaishusha. Mungu anashushaga viburi. Watu wenye viburi Mungu anaweka chini. Anasema hata gawa sifa zake na mwanadamu. Ukitaka kuenda mbali hata kwa biashara yako, humble yourself. Ukitaka Mungu akuinue kwa kipawa chako. Kuna watu pia wacha nitumie kwa sababu ndio najua sana about the Church of God. Labda mko katika nyumba la Mungu na kuna neema Bwana amekupatia different na wengine. Labda yako ukisimama hivi labda uimbishe ama uombeshe ama uhudumu, kuna neema inakushukiaga. Unafaa kunyenyekea zaidi. Vile Mungu anazidi kukuinua na wewe unaenda chini zaidi. But kwetu sisi most of the time inakuwa vice versa. Mungu anapokuinua unajiinua zaidi ya vile ambavyo amekuinua, na akiona umejiinua anakushusha. Maana alisema huwa anashusha watu wenye kiburi. Kama Yesu mwenyewe tunaona attitude yake, nia yake katika huduma, katika mission yake na ministry yake, alinyenyekea kila wakati. Wale wanajeshi walikuja kumshika, alikuwa na uwezo hata kuwafanyia tu mkono hivi na wakufe wote. Alikuwa na nguvu. Mtu ambaye imagine anasimama na ananyosha mkono hivi, bahari ilikuwa imechafuka na upepo mbaya mkali kabisa, wataka kubeba boat, anasimama ananyosha mkono hivi, bahari nzima inatulia. Ni mapolisi. Mtu ambaye amekuja anaambia Petero, kwa sababu unaitishwa tax na tax collectors, chukua ndoano, enda kwa bahari, samaki ya kwanza utakayechota uiangalie kwa kinywa, utaipata pesa. Petro akaenda kwa bahari, akarusha ndoano yake, akachomoa samaki wa kwanza. Alipoifungua mdomo akapata iko na pesa. Yaani mpaka anacommand samaki ibebe pesa. Mtu kama huyu ni very strong. Siku moja ako jangwani, hakuna chakula, kuna watu zaidi ya 5,000 wanaume na wanawake na watoto wahesabiwi, wana walikuwa wengi sana. Na maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Yesu anachukua vyakula hivyo, anashukuru, kuviweka chini hivi zimejaa, analisha watu hao wote chakula. Angeshindwa kujiondoa kwa polisi, lakini he humbled himself the point of death. Ndiposa atufunze hata mimi na wewe, even though we are a great people, because any believer, any Christian ni mtu mkubwa sana in the sight of God, but anatufunza tunyenyekee. Praise the name of the Lord. Hata kama niwe Mungu alitumia kufanya kitu fulani kanisani kikubwa na watu wakaona, usitaki tu ukiimbiwa na hilo kile ulichokifanya. Humble yourself. Labda uko kazini ulipromotiwa ukatolewa ile level ulikuwa ukapelekwa level nyingine. Humble yourself. Umepewa kipawa maybe cha unabii ama cha uinjilisti, unahubiri watu wanakufuata na uko chini ya mchungaji. Hapana toroka kutaka kufungua kanisa lako kwa haraka kwa sababu umepewa kipawa. Humble yourself. Ndio Bwana akuprepare vizuri, akutumie kwa njia kubwa Humility ndio imekosekana in the body of Christ. Watu wameumizana kwa sababu ya nini? Ya kutaka kukimbizana katika hali area ya kujionyesha. Hiyo inaitwa kiburi. Na ile mamlaka Yesu alipewa ni kwamba ni jina lake liliinuliwa kwa sababu ya unyenyekevu wake. Na ukitaka Mungu asababishe ujulikane kwa ile kipawa amekupatia ama ile neema Mungu amekupatia, when you humble yourself unaendaga mbali sana. Watu ambao wamefanya mambo makubwa dunia hii ni wanyenyekevu. Ukitaka kwenda mbali, humble yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ni wanyenyekevu, hata ukiona kwa njia ukipita mwambie huyu ndio mwenye hii na hii, amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Watu washangaa, mbona he's just a normal man, a humble guy. Wakamwambia yes, maana huyu mtu hajigambi. Hiyo si watu wengi wanakuwaga naye. Kwanza ili ya introduction hapo unasianga vituko watu wanapojita introduce. Unapata mtu ako na majina, ako na mataito kama 5 before fikie jina yake. Honorable, G what what, G what what, yeah, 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 right what what, what what. Ndio unakuja jina lake mpaka ule mwenye kutangaza anachoka before ataje jina lako. Hii yote unatafuta tu just kujulikana. But the Bible inasema humble yourself. Hivyo tu ndio jina tunaitwa la kawaida. Naye Mungu anaoinuanga watu huwa anawainua. Okay, haya yote inachangiwa na nini? Hii kiburi. Ukisoma kitabu cha Wagalatia chapter 5 verse 19 kuteremka, inaongea kuhusu watu wawili huwa wanapigana, mwili na roho. Na Paul anasema kitabu cha Wagalatia kwamba hawa wawili wanapigana na hata huwezi ukafanya kile ambacho unachokitaka. Ni watu wawili kwa mtu mmoja. Na maanisha wewe sasa, wewe unatazama saa hii, you are two in one. Kuna mwili huyo ambao uko nao na kuna spirit ambayo iko ndani yako. So spirit hiyo ndio roho Mungu anatumiaga kwa maisha yako. But ukumbuke pia mwili ulio nao pia uko na sauti yake, uko na will yake, na uko na plan yake. The same time the spirit of God ambaye ako ndani ya spirit yako pia yeye ako na wish zake, ako na will zake, na kuna vile anataka pia wewe ufanye. So Paul anasema hawa wawili wanapigana usiku na mchana. Roho anataka ufanye hivi, mwili inataka ufanye hivi. Kwa mfano, labda wewe ni mwombaji sana, unapenda kuomba na Mungu amekuita katika area prayers. Na ile siku unafaa kuomba ama ile wakati unafaa kuomba, mwili huu ambao unapigana na roho unakuja na kuambia kwamba umechoka. Na huyu anakuambia kwamba hata watch program fulani kwa TV ama watch program kisha uende uombe. Wakati umeisikiliza mwili huo, umeanza kuwatch your program ama umeanza kujikeep busy kwa internet, unapata akili yako imechoka. Ukienda kuomba unaomba 1 minute, unasikia mwili umekuwa mdhaifu, unalala. Unajipata wiki mzima imekwisha, hujakuwa na relationship yote na Mungu katika area ya prayers, maana mwili ilikwambia hivi unavyofanya unafanya siku nyingine. Nero roho ambaye ako ndani yako anakwambia amka na uombe, vita ni kali. Roho yako inaonanga ataka ambayo zimepangwa. Spirit yako inaonanga ile shida iko mbele yako, so inakuquicken haraka uamke uombe, lakini mwili inakataa kwa sababu andiko linasema kwamba mwili ishafika kwao, huku haitakuja toka. That's why inakwambianga kwamba jienjoy, fanya unavyo vizuri kufanya, kwa sababu mwili, maandiko yanasema kwamba huku ni kwao na itakuja kutoka huku, ishafika kwao. But spirit yako kwao ni mbinguni. Inapiganaga na mwili wako isifanye spirit yako inajisike. Inafanya spirit yako isifanye spirit yako ipate dhambi, kwa sababu spirit yako wakati mwili imeendelea kufanya dhambi huwa inanajisi spirit yako. So spirit yako inapiganaga na hiyo mwili sana. Usifanye hivi, don't do this. Zina fight all the time. So well, as a believer, for you to overcome the flesh, kitu ya kwanza lazima utrain spirit yako kupiganaga kila wakati katika area ya prayers. Maombi inafanyanga will of a man inakosa nguvu. Kuna vitu mnaweza fanya bila maombi, but ukiomba maombi inazuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, unapata mtu alikuwa ameokoka na Mungu alimkomboa katika ulevi, bangi na mambo mengine mabaya. And then baadaye wakati anaendelea katika wokovu, amekuwa muombaji, amekuwa anaenda kanisani, anajisikia vizuri sana.
But wakati hayuko pamoja na wapendwa ama hayuko kanisani, unasikia kuna sauti inamwambia, hey, na umekawia bila kurudia ile kitu yako zamani, kama ni sigara ama ni pombe. Unasikia anavutwa tena kwa mambo yale, kwa sababu ni mwili huu unapenda hayo mambo mabaya. Labda mtu uliokolewa for example kutoka katika roho ya usherati, ulikuwa umeweka wanawake wengi hapa na pale. Wakati umeokoka ukakuja kwa Mungu, ukaanza kuona ulifanya makosa, ukalia sana, ukamwambia Mungu nisamee, hii kitendo nilifanya ni kibaya, kwa sababu umekuwa katika roho. Roho wa Bwana ukizama kwake sana, anakuoneshana au anakuonesha ubaya wa mwili. Matendo ya mwili ni mabaya. But wakati umeacha prayers, the same same mwili ambayo ilikuwa imeuliwa na roho inaanza kuinuka polepole. Zile vitu ulikuwa unavichukia unaanza kuona ukizipenda, kwa sababu mwili pia umekubali ufufuke. Maandiko yanasema kwamba mwili wetu ulimfia Kristo. Lazima ukubali mwili wako ukufe kila wakati katika area ya tamaa. Na ujue area hiyo shetani amekamata Wakristo wengi, hata alimjaribu Yesu nayo. Alimwambia aje? Geuza hii jiwe kule mkate. Anajua tamaa ya kuona kitu. Anajua mwanadamu anakuwa na udhaifu area hiyo. Akamwambia Yesu, si upindue hii kule mkate. Akashindwa. Finally alimjaribuaje? Alimpeleka juu. Anaenda akamwambia, akampeleka mahali akamwambia hebu niinamie. Alafu akamuonyesha vitu nyingi ambazo ni utajiri wa dunia. Akamwambia ukiniinamia nitakupatia hizi lust of the eyes, tamaa ya macho, ya kwamba hakuna mwanadamu apendi vitu vizuri, hakuna mwanadamu apendi manyumba, hakuna mwanadamu apendi magari na utajiri wa dunia. Watu wanapenda mambo hayo kwa sababu ni tamaa ya macho. Na akaja akamjaribu Yesu na tamaa ya macho, lakini hakumuweza. So na sisi ndiposa tuweze kuua tamaa ya macho, lazima tukubali kuwa katika roho. Na kuwa katika roho ni kusema ni kukaa katika maombi. Hauwezi kukaa in the spirit kama hauombi. Huwezi kukaa in the spirit kama hausomi neno. Hauwezi kukaa in the spirit kama hauna ushirika na brethren. Tunatianaga moyo wakati tumekuja kwa pamoja. Hata kama sasa hivi tumepatia social distance, but you can create environment ya kwamba haukosi kushare, kukutana ndugu yako moja ama wawili, you share together. Mnatiana moyo kwa sababu hii ndio fellowship ambayo inafanyaga spirit ya mwanadamu inakuwa na nguvu. Na wacha nikwambie kitu moja. Mwili usipo control inaweza ikakuaibisha. Mimi nishakutana na watu walikuwa wanaheshimika kwa society. Alafu finally anafanya kikitu, watu wanajiuliza fulani kweli anaweza fanya kitu amefanya? Maana mwili inaweza ikakuaibisha, maana inapenda vitu vya mwili huu. Hebu tazama countries kama za Europe and America. Ile siku walipatia utajiri na Mungu wakatajirika sana. Hebu ona zile vitu wanakuja kupitisha baadaye. Wanaume na wanaume waoane, wanawake na wanawake waoane. Yaani unapata kwamba baada ya mwili kushiba na kupata inachotaka inakuwa mjinga. Wanapitia masheria zingine, ni watu wamesoma but ni flesh. Flesh ukipatia priority sana inakufanyaga mjinga. Unafanya kitendo ambacho wewe unaona kama ni wisdom, lakini mwingine anaona ni ujinga uko nayo. Kwa sababu gani? Mwili inahaibishanga watu. Hata hebu fanya your personal observation uone. Wakati ambao umeshiba sana, umeshiba uko na pesa, hebu ona vile unaongeaga. Uone kuna tumeongea unaongeaga na hapo niongea ujinga kwa sababu ya kushiba. Mwili ikishiba inakuwa mjinga. Praise the name of the Lord. That's why maandiko yanasema kwamba Galatians 5:22 nasema na mwenende katika roho wala hamtatimiza tena kamwe tamaa za mwili. Spirit yako ikiwa strong, hizi vitu ambavyo flesh inapenda zinakufaga kwa sababu ya Holy Spirit. Anauaga tamanio ya macho ya mwanadamu ya mwili ambao inasababishaga dhambi. Roho wa Mungu anauanga hizo tamaa. Kama kitambo ulikuwa unasikia unatamani vitu ambavyo Biblia imekataza, ukitembea katika roho hizo vitu zinaweza kukufa. Na kutembea katika roho ni kusema ni kukaa kwa maombi. Usiruhusiki siku inaisha kama hujaomba. Hata kama mchana utapata nafasi ya kuomba, hakikisha kwamba usiku umejipea muda na Mungu. Ukiendelea kuomba sana, mwili inakufa zaidi, roho inapata nguvu. Lakini ukiendelea kukaa kwa mwili sana, uko kwa internet, mtandao kila wakati. Baadaye Facebook inaenda tunatumia sasa ni nzuri, tunaitumia kufikia ujumbe, lakini usiitumie sana katakuwa kama Mungu kingine.
Watu wako very keen kila wakati kwa simu, kwa simu, kwa simu, kwa vitu ambavyo ni vya maana kwa maisha yao wameachana nazo. Maombi watu hawaombi siku hizi. Fellowship yako na Mungu imekuwa si nzuri kwa sababu kwa simu all the time. Kwanza kama saizi watu wengi hawaendi kazi, ndio kwa nafasi yako nzuri na Mungu ya maombi. But instead ya kuwa kwa prayer, ndio unakuwa sababu bando nyingi sasa ukae kwa simu zaidi. Hiyo ni flesh. Flesh inapenda mahali ambaye haisumbuliwi, inapewa kile inataka. Hebu unataka kujua kama uko flesh ama uko in the spirit, hebu fungua simu yako uone ni vitu gani ambavyo vinakuvutia. Wengine wanavutiaga na ucomedy, Wakiona kuna mtu ako na katuni mwingi kwa simu, unapata hapo ndio anakaa sana. Mwingine naye anavutiwa na siasa ambazo zinapiga mtu fulani ambaye ni adui yake. Ukianza kuwa unavutiwa na vitu vya dunia sana ambaye si za Mungu, ujue flesh yako imechukua nafasi. Na vile inazidi kuwa iko juu sana, ndio mtu wako wa ndani anazidi kuumia. Na akizidi kuumia, things of the spirit, benefits za kiroho zinaanza kureduciwa in your realm kwa sababu uko kwa flesh. Paul anasema kwamba hapo 22 kuteremka chini, tunda la Roho ni amani, uvumilivu, utulivu, furaha. Hizi zote mpendwa, kuna Wakristo wako katika nyumba la Mungu na hawana, maana wamekataa kutembea katika Roho. When you walk in the spirit, kuna benefits tunapeangwa. Mtu wote anatembea katika Roho hutamkosa bila amani, furaha, upendo, uvumilivu, upole kiasi. Hizi vitu zote ni matunda ya kile ambacho kinazaliwa ndani yako. Roho aliye ndani yako anazaaga matunda hayo. Anazaa furaha, anazaa amani. Hata tukiangalia kwa uso sema, "Ai fulani, wewe kila wakati unakuwa tu umefurahia. Kwani unaona challenges za maisha?" Si kwamba hana challenges, ni yule Roho ambaye anazaa matunda mazuri, huyo mpendo amemruhusu akae ndani yake. Lazima upende Mungu, ndiposa yule Roho ako ndani yako azae zaidi. Lakini ukitembea kwa mwili, Paulo anasema hapo Galatia 5 verse 17, hasira, ghadhabu, vitu ambavyo ni vya mwili vinaanza kuzaliwa, kwa sababu hata mwili inazaaga matunda ya mwili. Paulo anasema ndio haya: usherati, ufisadi, ghadhabu, hasira, uovu. Mambo haya yote yanazaliwa na mwili. So ukitaka kujua uko na tunda gani la roho ama la mwili, compare your character, vile unaongeanga, vile unafikiriaga. Hata sasa unaponisikiliza sasa unafikiria kuhusu nini? Hicho unachofikiria saa hii ndio kitadetermine kwamba you are in the spirit ama uko kwa flesh. So character, attitude of Christ inapatikana kwa njia ambazo nimekuambia kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. So kuanzia leo ningetaka tu uamue kwamba nitarudi in the place of prayer. Nitarudi nafasi ya kusoma neno nitajipatia. Ya pili, develop discipline. Kuwa na discipline. Kuna vitu havitajileta zenyewe, ati leo najisikia kuomba. Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja ati kuna wakati najisikianga kuomba. Sasa hiyo ninaombanga sana. Lakini wakati sijisikii nakaanga tu hivyo. Ukiingiza feelings kwa maisha yako ya kiroho, nakwambia hautaomba. Wacha prayer iwe your lifestyle. Day and night pray. Wakati unajisikia na wakati hujisikii. Soma neno hata wakati unajisikia ama wakati hujisikii. Hata ukifungua Biblia hivyo na hauelewi, endelea kusoma. Usikubali mwili kuhubirie ya kwamba hauelewi neno, ya kwamba unasikia uko na usingizi. Alafu kitu moja ningetaka kukuambia, na hii ni tip ningetaka kusaidia nayo, maana nimediscover kama unaweza omba before ukule inakuwa vizuri sana. Lakini ushakula supper and then uende uombe, kuna kiudhaifu mtu anasikianga cha kusikia kulala. So before ukule chakula, maybe go and uende na upike, iweke kando kwanza, go and pray. Utakuwa na muda mzuri sana wa concentrate. Maana mwili tayari mwili iko na njaa. But ukiishibisha inakwambiaga usingizi. So ndio kuweza mwili, lazima utafutie mwili wako strategy ya kuweza kuizima na roho yako ipate nguvu ya kusonga mbele. Mtu wako wa ndani akiwa na nguvu, uta achieve blessings kwa maisha yako. You will go far. Macho yako ya ndani itafunguliwa, blessings zako zitaliliziwa kwa sababu you were in the spirit. Mwili ndio adui wa wokovu wako. Mwili ukicheza itafanya ukose kuona mbingu. Mwili usipouzima itafanya ufanye kitendo ambacho utakuja kuregret. Na mwili, wacha nikwambie kitu moja mwili inafanyanga. Inakupreshingi ufanye kitu. And then ushafanya, baadaye inaanza kuambia kwamba na hapo kufikiria, hapo ungefikiria kwanza. Na hiyo tu ilikuforce wewe ufanye kitu fulani. Kwa hivyo for you to overcome flesh, isikupeleke kwa dhambi, isulubishe kwa maombi. Yaambie hata kama ujisikii leo unaenda kanisani. Na wacha niwaambie Wakristo, hamukuambia msiende kanisani, ni social gathering iliondolewa. Unaweza enda nyumbani mwa Mungu uombe ukiwa peke yako ama mkiwa wawili. Kuna watu walikuambia kwamba church social gathering watu wasiwe nayo. Hasa watu walidhani kwamba kanisa limefungwa na hawafai kuwa kanisani. Hapana, enda katika nyumba la Mungu. Fungua uko, jifungie, enda kwa madhabahu, lala hapo, omba. Mtu wako wa ndani apokee nguvu. Wacha kuishi maisha hayo ukilaumu corona na kupiga kelele kila wakati. Mwili ina judge vitu kulingana vile ambavyo macho ya kawaida inaviona. But when you pray, when you in the spirit, uta judge everything in the spirit. Na utakuwa unatoa maneno yenye hekima katika jambo hili linaloendelea katika maongeo yako, kwa sababu mtu aliye katika roho anaongea na wisdom. Na hautakuja kujikwaa kwa maneno yako when you walk in the spirit. Mtu anatembea katika roho adanganyanangi. Mtu anatembea katika roho hasengenyanangi. Mtu anatembea katika roho haongeagi ubaya wa mwingine. Mtu anatembea katika roho anakuwa na upendo, anavumilia watu wengine na anawaombea. Na Yesu ni upendo. Na ametuambia hapo Philippians, hapo tulikuwa tumesoma ya kwamba in Philippians chapter 2 ya kwamba tupendane na tubebeane mzigo kati ya mmoja na mwingine. Mtu anayefanya kitendo kama hicho ni mtu aliye katika roho wa Mungu peke yake. Yesu Kristo, you know how to pray. You know how to read the word of God. You know how to apply the word of God in your situation. In all circumstances, you know how to apply the word of God. But when you lack the power, that word that you have read or you are reading right now, it will lack power because you are not in the spirit. You'll speak the word of God in flesh, na itakuwa na any result you will get from there. But when you speak the word of God, when you apply the word of God, when you prophesy in your life through the word of God in the spirit, hiyo word inakuwa powerful na ina work on your behalf na inakupatia victory. Amen. So, nitafika hapo kwa leo, na ni ombi langu ya kwamba kuwa na attitude ya Christ. Humility. Be humble all the time. Usijiinue, humble yourself all the time. Hata ukiachieve something, ukipata kitu ambacho wengine hawana but wewe umepata opportunity ya kukipata, usianze kuonyesha kwamba ni kama wafikiriaji wewe ndio uko smart sana. No, humble yourself, maana Mungu aliyekufikisha hapo. Usiwache kumtumikia Mungu kwa sababu umebarikiwa. Watu wengi today wanakaa nyumba la Mungu, wanaomba Bwana, anawafungulia milango, anakwenda milango, wanaenda mpaka mataifa ya nje, wanafanya mambo makubwa, baadaye wanakuja wanaacha huyu Mungu. Usiache Mungu, anavyozidi kubariki na wewe zidi kunyenyekea zaidi na kumpenda, na utaweza kwenda mbali. So acha nikuombee mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko na swali lolote ama jambo lolote, unaweza comment kwa hiyo Facebook Live ama jambo lolote uko nalo, na tutaweza kujibu kwa haraka iwezekanavyo. Bwana aweze kubariki sana. Tutaweza kuomba. Baba, ni asante kwa Bible study ya leo Bwana, ambayo tumejifunza kuhusu humility and also to have the attitude of Christ. Tusaidie kuwa na nia kama hiyo ambayo Kristo alikuwa nayo kwa miongeo yetu, kwa matendo yetu, chochote tunachokifanya maishani, tusaidie tuwe na nia ya Kristo Yesu. Tusaidie pia kuenenda katika roho, tusiruhusu mwili ichukue shukrani kwa maisha yetu, lakini tukienenda katika roho tutatimiza makusudio yako Bwana katika maisha haya. Tusaidie mfalme wa amani. Dunia ya leo bila uongozi wa Roho wako ni vigumu sana kutoboa. Bila Roho wako Mtakatifu kusimama na si Baba, itakuwa ni vigumu Bwana Jehova je kutembea na ushindi. Lakini nakuomba siku ya leo, saidia mtazamaji wangu popote alipo, mpe nguvu, mpe hekima, msaidie atembee katika roho, arudi kwa maombi, arudie neno lako Bwana, awe na nguvu za neno lako Mfalme, umuinue Jehova Jire, na mtu wake wa ndani apate nguvu ya kusonga mbele. Baba, nasema ni asante, maana umenisikia na umetenda. Ninabariki mtazamaji wangu Baba na kusema kwamba amebarikiwa na nia ya Kristo Yesu itawale ndani yake. Ninasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Ukitaka kutuongelesha, just tuandikie kile ambacho ungetaka kusema mahali pale na tutaweza kujibu. God bless you. Share that video. Shalom, shalom, shalom. God bless you.